Kwenye makanisa ya kilokole, makanisa ya watu waliokoka, wanaona kwa lugha, sadaka kubwa sana. Sisemi kwamba wengine watoi sadaka kubwa sana ni buku. Unajua buku shilingi 1000, 500. Halo? Sasa sisemi kutoa 200 ni tatizo, nazungumzia ubora, sadaka yenye kibali. Haleluya. Umeona hapa nipa Miriam shilingi 100. Amen. Sio bora. Haikuwa bora. Nimpa mwingine shilingi 500, haikuwa bora. Lakini ile wekundu wekundu hata askofu mwenyewe aliona. Kwa sababu ni bora. Haleluya jamani. Sema tena amina. Mimi nakusaidia. Unajua mimi sasa hivi nahubiri. Unajua siogopi kuhubiri. Haleluya. Na kueleza ukweli ili ukweli kusaidie, ili ufunguke, uanze kukaa hapo ulipo, Mungu aanze kubariki na wewe uanze kuona matokeo. Unatoa sadaka iliyo bora. Mimi juzi nikasema, ndio nimeuliza hapa nikashangaa kitu inakuwa kwaje. Tupige mahesabu kidogo tu. Leo naona hapa tuna PCM leo wengi hapa. Haleluya. Imeanzia kwa askofu. Tuulize mfano, naomba unisikilize. Naona pia kwa njia ya mtandao. Unatoa shilingi 200 Jumapili. Kwa Jumapili ngapi? Mnijibu, Jumapili ngapi? Piga 4 mara Lakini sio umetoa shilingi ngapi hapo kwa mwezi? 800. Shilingi ngapi? Kwa mwezi. Kwa nini jamani? Mbona unaangalia kwa huruma? Si ndio unatoa hivyo, si ndio hivyo, tupige mahesabu na kwa huruma. Ndio unatoa 800, uko hujaangaliaga, hujapiga mahesabu. Wewe mimi mchungaji natoa 500. Haya, tupige 500. 500 mara 4 ngapi? Elfu ngapi? Umesuka nywele shilingi ngapi? Vocha umeweka shilingi ngapi? Unakula shilingi ngapi? Nauli umetumia shilingi ngapi? Kwa hata nauli sasa hivi, nauli unasikia Dar es Salaam sasa hivi nauli kutoka si wapi shilingi 1500. Kwa hiyo umetoa wewe kwa mwezi mzima hujampa Mungu hicho bora. Tunaomba Mungu tubariki. Nikaangalia pale ni mwaka kufanikiwa kuliko utarajiwe. Sikiliza, utaangalia tu wengine wakifanikiwa, lakini utaangalia utatushangaa tu. Mimi nakwambia wale wanaotoa, Mungu hana upendeleo. Pale unapotoa kwa ubora na baraka zako zitakuwa bora, Mungu atakuwa kwa ubora kwa sababu unatoa kwa ubora. Sema tena amina, sema tena amina. Haleluya, haleluya. Hatuwezi kufanana. Juzi mtu mmoja alisoma kitabu changu Dodoma. Baada ya kumaliza kusoma kitabu, amekuta zile shuhuda, akataka kutoa kitu bora, akatoa nyumba. Ikauzwa nyumba kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sasa hapo sasa mchungaji nyumba, mwambie zako nyumba, nyumba. Haleluya. Sasa mtafanana jamani? Mtafanana. Halo. Na hii ni kanuni inafanya kazi. Maana ninachosema inafanya kazi. Inafanya kazi. Basi watu wasema mchungaji wanaombea bwana wale watu matajiri tu sina nini na nini nini. Wewe mtu amenipa gari kwa mfano. Naliendesha. Kile nikishika breki. Haleluya. Naanza ku raka ba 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 ba. Bariki huyu mtu. Yaani nasema tu. Sio vipi sasa ubora. Ametoa nakumbuka na inaongea. Uzuri nakwambia hapa, sikwambii umalize unipe sadaka. Juzi nimeambia watu sasa hivi nimefika mahali ambapo kama una hela ya kula, una mawazo, unakula unachotaka, una shida tena.